Kisaikolojia, kuna tatizo linalojulikana kama claustrophobia. Hili ni tatizo ambalo humfanya mtu awe anaogopa kuingia sehemu ambayo aidha imebana sana au sehemu yoyote ambayo imefungwa. Inaweza ikawa pengine lifti au gari ambalo pengine itampaswa yeye akae nyuma, au pengine chumba chochote ambacho au chochoro zozote ambazo zinamfanya yeye aingie kwa kujibanabana. Watu wa namna hii mara nyingi wanakuwa na insecurity ambazo zinawafanya wao washindwe kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Na hii hali pia inaweza ikasababishwa na vitu vingi sana. Inaweza ikawa ni past traumatic experience, lakini pia inaweza ikatengenezwa na hali za kimalezi, parental upbringing. Sasa mara nyingi hii claustrophobia inaweza ikaathiri maisha ya mtu binafsi, kwa sababu huyu mtu anakuwa hana amani kabisa na anakuwa anakosa utulivu, hasa anapokuwa pengine amerudi nyumbani kwake. Watu wa namna hiyo wanaweza wasifunge mlango kwa sababu wanaona nikifunga mlango pengine inaweza katokea shida fulani alafu nikashindwa kufungua. Kwa hiyo anaweza kaacha mlango wazi. Nadhani ishai kutokea pengine hata kwenye familia yako, kaja mgeni, unashangaa pengine umemwachia, mtafunga mlango yeye afungi. Sio kwamba pengine akufunga alijisahau, hapana. Ni namna yake tu ambayo imemfanya hivyo. Changamoto ya claustrophobia inaweza ikamsukuma mtu au ikamaccelerate yeye kuweza kufanya vitendo vya ajabu kama hivyo, kwa sababu anahofia usalama wake. Vipi kama nikifunga nyumba alafu nyumba ikaungua? Ni watu ambao wanakuwa pia na full of negativity. Yaani uwezo wao wa kifikra unakuwa tayari umehamisha tafsiri mbalimbali na kuwatengenezea hali ya mwisho mbaya, bad ending. Unakuwa unawaza kuhusu madhira mabaya, unawaza kuhusu matokeo ya hovyo tu kila wakati kwenye akili yako. Lakini pia huyu mtu mwenye claustrophobia anaweza kawa na hofu ya kutokulala kwenye neti. Nadhani wewe ni shahidi, kuna watu ambao ni wagumu kulala kwenye neti kwa sababu wanapoingia kwenye neti wanakwambia naona kama nipo kwenye jeneza, siwezi kulala kwenye neti. Neti ni kitambaa chenye matundu chepesi sana ambacho unaweza ukachana, lakini kuna mtu mwingine hawezi kulala kwenye neti. Na hata kuwe na mbu kiasi gani, anakwambia ni bora ning'atwe na mbu lakini sio kuingia kwenye neti. Sasa swala sio kwamba pengine hapendi kuingia kwenye neti, hapana, ila akili yake inakuwa tayari imeproject hisia hasi ambazo zinamtengenezea yeye matukio mabaya yatakayojiri baada ya yeye kufanya kitendo cha kuingia kwenye neti. Sasa mtu wa namna hii anahitaji msaada, anahitaji kusaidika. Maana kuna wakati au kuna muda kunaweza kuwa pengine kuna jengo refu lina lift hata pengine 50, lakini yeye akachagua kupanda ngazi na lifti ziko nyingi. Sio kwamba pengine lifti za kubanana, hapana. Lifti ziko nyingi, lakini akapanda ngazi, akapanda mpaka juu, akapanda na kushuka. Sasa hii ni hatari sana kwa sababu inakupotezea muda, lakini pia inakufanya uwe mtu wa ajabu ajabu. Inaweza kuwa pengine labda upo sehemu fulani unatembea, umepata shida, ikatokea kuna usafiri, kuna gari lipo, ukaambiwa ukae nyuma, ukashindwa kukaa kwa sababu unaogopa, unahofia pengine vipi kama likianguka nitatoka salama kweli? Yaani inakuwa ni mtu ambaye una wasiwasi na mashaka. Hauwezi kukaa sehemu ambayo imefungwa ukawa na amani. Yaani hata kama ukiingia pengine kuna chumba fulani, mtu akafunga funguo, moja kwa moja unaanza kuogopa, unakuwa na wasiwasi. Na mara nyingi wanapenda sana kukaa eneo ambalo liko karibu na mlango. Hata kwenye masherehe, matukio haya, watu wengi wenye changamoto ya claustrophobia wanapenda sana kukaa karibu na mlango, ili mwisho wa siku ikitokea kitu chochote waweze kuexit mapema, wakimbie. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inawatesa watu wengi sana na hawasemi. Na hata kwenye mahusiano pia wakati mwingine inaweza ikawa ni mtihani mzito, na hasa ikitokea pengine huyu mtu anaishi mwenyewe, anaweza akawa ni mtu ambaye ana wasiwasi na hali fulani ya kufadhaika. Yaani mtu yupo radhi milango iwe wazi yote, hajali chochote, kama kuna watoto, kuna ndugu na nini, anatamani tu mlango uwe wazi basi. Sasa hii ni shida kwa sababu ukiweka mambo hadharani, mambo wazi, hakuna usiri tena. Na ndio maana hata katika makazi ya kawaida ni muhimu sana kama wewe bado hauko kwenye mahusiano, ukatafuta tiba mapema ukasaidika. Lakini pia kama tayari upo kwenye mahusiano, ni muhimu kumuona msaikolojia akusaidie jinsi ya kuweza kukabiliana na hii claustrophobia. Maana otherwise utaendelea kupata wakati mgumu sana, na wakati huu mgumu utakuletea wewe shida na utashindwa kuwa na furaha. Utashindwa kuwa na furaha na utakosa amani nafsini mwako. Hii inaweza ikasaidika Inaweza kasaidika kupitia utaalamu au ushauri wa kitaalamu kutoka kwa msaikolojia, lakini pia mtabibu. Unaweza ukapata dose kulingana na hali yako jinsi ilivyo, lakini pia vile vile ukapata ushauri. Lakini kabla ya kutumia dosage huwa ni muhimu sana, inashauriwa kuweza kupata prognosis kutoka kwa psychologist au counselor au therapist aweze kusaidia kuondokana na hiyo hali. Otherwise mimi sina mengi sana. Nimefungua YouTube channel yangu inaitwa Kalungu Psychomotive. Hebu nenda kaniunge mkono kule, nenda ka subscribe. Ukisubscribe kule kuna baadhi ya masomo na mada mbalimbali na dondoo nyingi za afya akili na kuhusu maisha nitakuwa nina share kule. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasubscribe kule, ukawa miongoni mwa watu ambao watakaopata dondoo mbalimbali za kisaikolojia. Vile vile kama unahitaji ushauri, namba yangu ni ile ile 0755 25 60 39, 0755 25 60 39. Mwisho kabisa ni follow Instagram, lakini pia nipende kumshukuru Mr. Noel nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kufuatilia SPN. Each one teach one.